Mwaguma Ebiy.
Tugumire.
Mwaguma Ebiy.
Tugumire.
M1, tuambie hali ya mambo sasa kwa ujumla.
Kila kitu kinaenda sawa. Nimefanikiwa kuteka kila kitu. Maduka yote nimeyateka. Na mpaka sasa vijana wangu wapo wanafanya kazi.
K4, tuambie hali ya Korara kwa ujumla.
Kila kitu kimeenda sawa kama mnavyotaka. Hakuna hata mmoja ambaye nimemwacha salama. Na vibilisi zaidi ya 200 kwa sasa. Hatimaye mtaa mzima naenda kumaliza. Muda wote kazi inakamilika.
K1, tuambie hali ya Pemba iko vipi?
Asante sana kiongozi. Mimi ni kama nyota, popote pale mimi naanga. Safari yangu ya kwenda zangu Pemba nimefika salama na nikakamilisha lile lote ambalo ulikuwa unataka, na nimechukua dawa ambazo zinaweza kutusaidia sisi. Imani yangu kwamba sasa hivi tutakuwa na nguvu zaidi ya kufanya kazi zote ambazo tunazozihitaji.
K5, tuambie hali ya Tanga iko vipi?
Kuhusu Tanga mkuu, kama ulivyonikabidhi majukumu yapo sawa sawa na sijafeli hata kwa 0%. Kila kitu kipo sawa. Jukumu ulilonipa limeenda kama ilivyotakiwa kwenda, kwa hivyo hakuna kilichoharibika mkuu.
K6, tupe hali ya Ubago.
Jarada zuri sio mauzi ya kitabu, na uzuri wa jeneza kuishi mtu haitabu. Nimemaliza kila kitu, ile imebaki shilingi yenye tundu kati. Nimemaliza mkuu.
K7, wanasemaje bwana Mchangani?
Kama ulivyoniagiza mkuu, nimefanikiwa kupata vijana na wamekubali kuungana na mimi, hivyo mambo yatakwenda sawa.
M2, tuambie hali ya Dar es Salaam iko vipi?
Wanaweza kusema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Basi katika hilo niko na imani kwamba nimeweza kufanikiwa kwa 50%. Kwa maana siku bado zipo, ina imani naweza kukamilisha kwa siku moja tu.
Pia nimeweza kupata wafuasi wasiopungua 50. Na hata hivyo ninazidi kuweza kuweka siri, mtu yote asifahamu wapi tulipo.
Leader K3, nadhani umeweza kuwasikia vyema vijana wako. Sasa naweza kukaribisha uzungumze nao.
Kwanza hongereni kwa kuwajibika kwa wakati. Tumebakiwa na siku chache kwa sasa. Vilivyobakia tunatakiwa tuvitimize ndani ya siku 7 za mwezi huu tulionao. Mnaweza mkaendelea na majukumu. Mwaguma, Ebiy.
Tugumire.
Mwaguma. Ebiy.
Tugumire.
Waguma.
Hongera sana mtu.
Thanks.
Hivi kumbe kweli wewe ni mzuri eh?
Ukiwa na maana
Unaonekana kwamba hauko na tabia ya kunguru.
kitu pekee chenye kumekufanya wewe umechanganyikiwa na mpaka sasa yuko na kuzunguka mbuyu kama hivyo, nakijua. Nafahamu fika kwamba wewe tayari umeshaweza kuionja asali, na najua kwamba asali haionjwi mara moja, lakini bado una mbio za kitoto sana.
K5. Unajua siku zote binadamu wanaosababisha mpaka binadamu wengine waonekane wabaya. Umeelewa eh? Hivi unaweza ukaniambia huko kwako kulikuwaje?
Kwanza unajua nini ndugu yangu, kwenye kile kikao kile inatoka ile orodha ya malida, kila mmoja anajua anaenda wapi. Mimi alikuwa nimekaa ndugu yangu, naomba nipelekwe sehemu ambayo inakuwa nzuri. Sijakaa sawa, nasikia leader K5 unaenda Tanga. Sema kule kule nilikotaka, kwa sababu kule Tanga kulikuwa nakusikia tu kwamba sijui unawekwa maji sijui kwenye iliki sijui nini. Baba hatari, nimekutana na vitu sio mchezo, nimekutana na mambo sio mchezo. Ndio maana jana nikasemaje kwamba mimi ninapopewa kazi basi naifanya saa. Yaani ndugu yangu imeguu imegongoroka hii, hamna kazi sasa hivi huko. Yaani sikujua, yaani mpaka nimefika hapa nimesema afadhali nimefika. Kuna mawili kwa msinikute huko.
Kwanza kabisa kaa ukijua kwamba tulifanya vile kwa sababu ya kazi tu and nothing else. Achana na ile kazi ya utamu kule.
Ni sawa, lakini mi sidhani kama itakuwa ni dhambi kukusifia, na wala sikosei kukupa kitu ambacho kinastahiki. Hongera mtu.
Kama venye ambavyo naweza kukuambia kwamba sasa hivi bado ni mtoto mdogo, kwamba ndo kwanza unatambaa, na venye ukikua ukianza kutembea, basi kaa ukijua mbio haziko mbali, utaweza kwenda na ukaweza kucheza mpira mkubwa, kwamba kaa ukijua kwamba hapa ni maji marefu. Okay, unajua kabisa siwezi kuzungumza sana cause kila kitu ulikiona.
Mimi nikupongera sana ndugu yangu.
Ngoja kwanza. Vipi kuhusu wewe mwenzangu?
Kama kawaida yangu, huwa mimi nikipewa kazi naitendea haki kabisa.
Najua kaka.
Umeona eh? Ila kitu kimoja, unajua humu ndani sisi tunaishi wengi. Na alafu sasa humu ndani sisi hatufanani kama vidole. Kuna virefu, vifupi. Kuna vinene, kuna vyembamba. Sasa mimi nachotaka mimi kitu hichi, kitu kimoja. Mimi na wewe tuwe kitu hichi Tutengeze kitu gani ambacho
Kimoja. Kuna kitu fulani, unajua nakuelewa, kuna kitu fulani kinaitwa threesome.
Umeelewa?
Wewe unakula yako, mimi nakula yangu. So mimi nakula yako, wewe nakula yangu.
Umeona sasa?
Yaani utamu namna gani fulani hivi.
Yaani hapo tu kila kitu kimeenda sawa kabisa.
Inaonekana wajaanza kukuchezea bado. Ningetamani sana hiyo nafasi ya kuanza ingekuwa ya kwangu, kwa maana ila.
Nisikilize kwa makini. Unafahamu vizuri chenye kinaendelea humu ndani. Sasa huu utoto unakojaribu kuufanya sitaki kabisa kuuona. Si unafahamu kwamba kuna wageni wanaingia humu ndani? Na venye unavolia unategemea waone picha gani? Sasa kama utajaribu kuendelea hivi, nadhani tutafanya jambo ambalo litakuwa jema zaidi. Acha mkono wangu. Nifuate.
Unaonekana wewe ni msafi, lakini kuna kitu ambacho unaona bado hakiko sawa kwako.
Madam, mi ni mgeni kwenye hizi kazi, kwa hiyo sijui chochote.
Oh. Unajua nini? Wewe ni msichana mrembo sana. Una rangi nzuri.
Ila Kaithiri, mimi nadhani iko haja sana ya kufanya jambo. 'Cause hapa ndani kuna majambo yanaendelea, na tusipokuwa makini, basi hii project yote itakuwa kuna kitu chenye tumefanya.
Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna vidudu watu wameshaanza kuingia na wanaanza kuleta athari, si ndio? Sasa mimi nisikilize, kuna kitu labda mi niongee.
Lakini kuna kitu kimoja hakijakaa sawa kwako. Ni jinsi unavyojidress. Unatakiwa uvae nguo fulani hivi za mitego, haswa ukiwa chumbani. Sio chumbani tu, ukiwa na mwanaume. Unatakiwa uwe mshawishi mzuri sana. Unajua nini? Ukiwa ndani ya mwanaume kuna vitu unatakiwa uvifanye ili kusudi umshawishi. Kwa upande wa macho, unatakiwa uwe na macho ambayo yanamshawishi mwanaume. Like, sijui unaniona nimefanyaje?
Mi nahisi tuweke tafrija ndogo tu ya mwisho. Katika hii tafrija hii, mi naamini tutaweza kumjua nani mbaya wetu kati yetu sisi. Na katika tafrija hii kuna kitu kidogo nahitaji tubadilike. Kuna vitu nahitaji tuviongeze kidogo.
Vizuri. Lakini unatakiwa uzidishe kidogo smiling. Baada ya hapo, kuna sehemu ambayo ukimshika mwanaume utamshawishi zaidi, atapatwa na hisia. Sehemu ya kwanza, sogea taratibu kwenye shingo la mwanaume, shuka chini, mpatie romance. Baada ya hapo, shuka chini kidogo kifuani, pia mpatie romance. Sio hapo tu.
Zaidi. Unatakiwa unyonye uboa wa mwanaume.
Lakini katika vitu hivyo natamani kwamba tuongeze ladha fulani hivi, yaani mtu apigwe mnyonyo, yaani live mbele za watu wote.
Hiyo imekaa vizuri sana. Na venye unajua kwenye mnyonyo lazima uweke na wingi. Kuna mnyonyo then kuna mnyonyano. Nimeipenda hiyo. Na jinsi ulivyonifurahisha, mimi nadhani leo nitalala usingizi poa sana.
Sio kunyonya tu. Hakikisha raundi ya kwanza anamwagia mdomoni mwako. Raundi ya pili muandae tena kama nilivyokuambia, na mkianza kufanya tendo hakikisha kitandani usiwe gogo. Badilisha style. Tumia kiuno ulichopewa, kata viuno. Alafu kuna style ambayo imetoka mpya, wanasema
Zee, mimi nahisi wewe baki nayo na mimi nitaishi na hii. Baki nayo hiyo, wacha na mimi nibaki nayo hii. Hivi ndio vitatusababisha kwamba tumjue mbaya wetu kwa haraka zaidi, na matumizi yake nitakwambia baadaye, ila mi nahisi labda tumalizie hapo, hakuna jambo jingine.
Hakuna shida.
Okay.
Ukiwa kwenye tendo unatakiwa mgandie mwanaume. Usijali, ni vitu vyepesi sana kama ukiwa tayari. Kwa leo naomba tuishie hapa, na kitu kingine, kuanzia sasa jina lako ni M3.
Mm?
M3.
Mm-hmm.
Mimi kama mwalimu wako naitwa M1.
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 M1. Mimi M3.
Bila shaka hujakosea.
Sawa madam.
Kwa hiyo unatakiwa uingie kwenye maandalizi, kwenye vipimo, kama bado hujaenda huko. Kwa hiyo nakupatia siku hizi mbili. Humu ndani kuna wanaume wengi, kwa hiyo chagua mwanaume mmoja unaomhitaji ili kusudi tuone maandalizi yako uko vipi, kama umeiva au bado.
Mm. Sawa madam. Utaendelea kunifundisha.
Ondoa shaka kabisa.
Unayapenda makalio yako au unayapenda maisha yako? Na kama unayapenda makalio yako au yapendi maisha yako, nadhani unakijua ambacho kitakacho kutokezea. Ni mara ngapi tunakuonya? Kuna ujinga ambao unaufanya na uko wazi na hatupendi.
Leader K3, naomba unisamehe sana. Sikufanya hayo kwa makusudi. Najua nimefanya mingi sana, nimefanya vitimbi vingi, na hata hivyo najua familia yangu ipo hatarini, na ndio maana nikafanya haya, lakini najua nimekosea. Naomba unisamehe, haitoweza kujirejea tena, kwa sababu kama tayari kuingia nimeshaingia, na hata hivyo kutoka ni ngumu.
Kito, usinifanyie hivyo.
M4.
Najua kwamba ukishaingia ni ngumu kutoka katika hichi chama, ila sikukusudia kwa ubaya. Naomba unisamehe na kuahidi haitojirejea tena.
Hii itakuwa ni mara ya mwisho kwa upande wako, na wala hatutanii. Na ukirejea tena, makalio yako yatakuwa halali yangu, na hilo sitanii, na wala kizazi chako hakitokuwa halali yetu. Nadhani unaelewa sheria za mkataba wetu. Huku kuna mlango wa kuingilia tu, hakuna mlango wa kutokea. Nadhani hilo unalijua. Unatakiwa kusaini.
M4. Nadhani nimejaribu kuonja ladha ya utamu, lakini utamu kamili bado sijaweza pata. So jiandae kwa hili. Sawa.
Sawa, nipo tayari muda wowote ule.
Hivi kinachoendelea huko ndani wewe unafurahia nacho, si ndio? Eh? Kwa sababu wanawake wazuri wazuri wote wakija unawapa viongozi. Sisi yani hutujali kabisa. Au unadhani sisi hatudisi? Eh? Au unadhani shahawa zetu hazina virutubisho?
K6. Hebu usijifanye uelewe sheria za hapa ndani. Unajua fika mgeni yote akija, mtu wa kwanza kumtesti ni viongozi. Wewe mtu baki kama wewe, subiria makombo yako.
Hata kama lakini basi japo wawili unawapa wao, walobaki unatupa sisi,
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
au sio? Sawa, tuachane na hilo. Unajua wewe ni binti mrembo sana na una kila sifa ya kuitwa mwanamke, kwa sababu ukikuangalia au manyama manyama.
K4, yale majambo tumeweza ongea, niliweza kukaa chini na leader K3 tukaweza kuyaongea, lakini jambo aliloweza kulipendekeza ni kufanyika kwa ibada, na kama venye unaelewa kuhusu ibada, inatakiwa tupate damu ya mwanamke bikira. Nikisema hivyo namaanisha kwamba usiku wa kafara ndio inabidi tuitoe bikira yake.
Leo nahitaji basi,
Okay.
natamani sana kuwa na wewe
Usijali, ndio maana niko pamoja na wewe.
kweli. Ah, shit. Nini?
Hivi una akili timamu? Sikia nikwambie, mimi sio type yako, au niwezi kuwa chochote kile. Alafu wewe bado mtoto mchanga, saizi yako ni wale wanafunzi ambao hawajui lolote, ndio unaweza ukakesha nao.
Katika haya maingizo mapya yaliyoingia, lakini bado sijaweza kuona nani anaweza kuhusika na kafara.
Vizuri, na ni jambo zuri pia kama itakuwa mmeamua hivyo. Na kuhusu mwanamke vipi, kwani haujapita kwenye vichaka?
Nilijaribu, lakini bado sijaweza kuona mwenye anafaa.
Kwa hiyo unahisi tunafanyaje?
Kitu pekee tunaweza fanya ni kujaribu kuwa makini. Sitaki mtu yoyote aweze kufahamu kama kutakuwa na ibada, na ibada yenyewe itafanyika kwa kushtukizwa.
Mbona hazipo? Nazungumzia shanga.
Mimi nadhani niko sawa.
Oh, hongera. Umenifurahisha kiasi. Nimeenjoy na sauti zako. Ulikuwa unaguna vizuri sana. Unaonekana trainee, lakini sio trainee. Unajua kilichokupitisha ni sauti zako tu basi. Kwa hiyo ningependa kukuomba kitu kimoja,
Ili tupate kumjua ni nani yuko upande wetu na ni nani ni msaliti. Nadhani utakuwa umeelewa.
Sawa. Mimi kwenye hiyo game nitacheza kiungo. Nitakuwa namba 6. Lakini sihitaji mtu ajue pia kama nitacheza namba 6. Ila naendelea kukukumbusha pia. Sifikiri kama itakuwa umekisahau kuhusu kafara ya mwisho.
Kefo, usiwe na shaka juu ya hilo. Ila jambo la mwisho, kuwa makini sana usiweze kufahamu wewe ni nani. Sawa?
Mimi ni yule jini ambaye nakuja usiku tu, alafu mchana sionekani.
maana sihitaji kukuforce. Naomba game na wewe. Unaonaje? Hivi unaweza kunipa?
Ndio. Naweza kukupa popote unapotaka. Hata nyuma kwa babu pia naweza kukupa. So, niambie unataka wapi? Mombasa ama kwa Mpalange?